Uwe mfanyabiashara na mtumishi wa Bwana.
Asante Yesu.
Na Bwana anakutakia hayo.
Oh, Rabasayabo. Ripa.
Wawa!
Asante, asante, asante Yesu. Asante. Oh, Rabasaya Baba. Ripa. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Asante Baba yangu. Asante Mungu wangu.
Unaenda kupata hela.
Napokea.
Na pesa itakufanya umwache Bwana.
Napokea. Napokea Baba.
Pesa itakufanya umwache Bwana. Pesa itakuweka karibu na Bwana.
Napokea.
Utakuwa karibu na Bwana.
Napokea.
Na pasua milima.
Napokea.
Na tikisa milima itoe kwa ajili yako.
Napokea. Napokea.
Na tikisa milima itoe kwa ajili yako.
Napokea Baba. Napokea. Napokea. Napokea kwa heshima. Napokea kwa heshima nabii. Napokea Baba yangu. Napokea. Ripo saya Baba.
Na kuunganisha kwa hiyo mafuta na hela. Na kuunganisha na hela.
Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Asante.
Amen.
Wangapi wako tayari?
Niko tayari baba. Amen.
Thank you, Lord Jesus.
Yes. Yes.
Sawa. Nakwambia hivi.
Ndiyo baba.
Nakwambia ukweli wa Roho Mtakatifu.
Yes. Ah.
Wewe kuanzia leo sio mtu wa kawaida.
Yes. Napokea.
Na ukitaka kujua hili, nipe nafasi.
Ndiyo. Yes.
Paulo anasema katika Korinto, enyi wa Korinto, tupeni nafasi mioyoni mwenu.
Yes. Yes. Yes.
Nipeni nafasi mioyoni.
Yes.
Hiyo unajua kwa nini watu wengi wafanikiwi?
Ah.
Bado wengine hawajampa mtumishi moyo wake, yani kudumbukia.
Oh.
Paulo anasema ili muweze kufanikiwa Korinto, nipeni nafasi mioyoni mwenu kama mimi nilivyowapa nafasi moyoni mwangu.
Yes. Yes.
Hiyo unajuaje mtumishi amekupa moyo?
Ah.
Utajuaje? Kukutumikia masaa yote.
Yes.
Lakini kuna watu hao ambao hawapo masaa yote, kwa hiyo inakuwa ni fake.
Yote. Ah.
Mioyo iko hivi.
Yes.
Nafurahi.
Yes.
Njoo. Simama. Niletee mafuta, chupa ya mafuta. Najua kabisa kwamba una shida kwenye mahusiano
Ni kweli mtumishi.
na inakupa shida sana, lakini leo mwanangu, unaagana na shida zote
Asante mtumishi.
na kuapisha mbele ya madhabahu, na kuapisha mbele ya madhabahu.
Asante mtumishi. Asante mtumishi.
Historia yako inaenda kubadilika
Asante baba.
na kuapisha, wala sikuombei, na kuapisha, nakupa kiapo cha historia yako kubadilika,
Asante baba. Asante baba. Asante baba.
cha mambo ya biashara, cha mambo ya familia.
Asante. Napokea. Napokea mtumishi.
Naomba mtu akusaidie.
Napokea mtumishi. Napokea.
Bwana amekupa maisha mazuri kabisa. Utaolewa kwa harusi, utaolewa vizuri.
Napokea.
Yule unayemtaka leo nimekupa. Najua kuna ambaye anatesa moyo, nimekupa huyo huyo, nimekupa huyo huyo.
Napokea mtumishi.
Najua kuna vitu ambavyo viliharibiwa, nimekupa leo.
Napokea mtumishi. Napokea mtumishi.
Ahadi zako zimetimia, ahadi zako zimetimia.
Napokea mtumishi. Napokea mtumishi. Asante Yesu.
Hakuna anayepigana na wewe tena, hakuna anayepigana.
Asante Yesu.
Sikia. Na kuapisha kulingana na unavyotaka. Lakini kuna ambao nakuapisha jinsi nasikia.
Yes. Niapishe baba.
Kama hujawahi kupata kazi na una vigezo, haki ya Mungu. Subiri nikuapishe uone.
Niapishe nabii. Baba niapishe.
Nisikilize. Nisikilize. Kaa kwenye kiti. Kaa. Kaa tutulie. Kaa mwanangu. Najua watu wamemaanisha kama mimi. Bwana juzi amekuja akaniambia nakuapisha. Akasema nimerenew agano langu nililofanya na wewe. Akanitia mafuta. Wakaja natia yale mafuta, akaniambia wako ambao wako nyuma yako. Wako ambao wako nyuma yako.
Yes.
Kawaapishe kama nilivyokuapisha.
Amen.
Kawaapishe kama nilivyokuapisha.
Niapishe baba.
Nani anasema niko nyuma yako nabii? Uko nyuma yangu?
Yes.
Uko nyuma yangu eh?
Niko nyuma yako baba.
Listen to me. Kaa nisikilize. Nimalizie. Nataka niwaachie huko. Kwa sababu kazi ninayofanya sifanyi uinjilisti.
Yes.
Hajaniambia nenda kawaombee mapepo ya watoke. Mungu ameniambia ili mtu afanikiwe anahitajika nabii na mafuta peke yake.
Yes. Ndio baba. Amen. Yes.
Na ameniambia mimina mafuta. Nikaanza kumimina mafuta juu ya wao na 300, watu ambao kama 300. Itakuwa usiku. Na Mungu ameniambia leo utaelewa. Hivi kesho Jumangapi? Kesho Jumamosi eh? Jumapili. Naomba watu wawahi kanisani. Jumapili naomba watu wawahi kanisani. Nitakuwa na ibada ya kumimina mafuta, kukuapisha,
Yes.
kukaa katika level fulani ya maisha, kukaa katika level fulani ya utumishi.
Napokea. Napokea baba.
Halo,
Hello.
hebu sema mimi na Yesu ni damu damu.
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 Nitakuwa naanza Jumapili kumimina mafuta.
Yes, Daddy.
Unajua watu wanachelewa sana. Angalia, nilisema watu hawai. Lakini watu fika hapa ndio wanakuja. Jumapili
Yes.
ambayo itakuwa ni siku ambayo tunakuwa na zile shuhuda, lakini pia tunaweza tukaacha shuhuda Jumapili. Nifanye kazi hii, maana nataka mtu asimame mbele ya nabii.
Amen.
Nataka usimame mbele ya nabii mwenyewe.
Yes.
Wangapi wanasema ni sawa hiyo?
Ni sawa hiyo.
Kuna wengine anasema mimi nipake leo. Sijaja kupaka mafuta. Nielewe. Nielewe. Sijaja na mazoea wala sijakwambia kanyaga mafuta.
Yes.
Mungu ameniambia simama kama nabii, wasukume watu waende kwenye mafanikio yao.
Yes. Yes. Amen. Woo.
Na kanuni ni kwamba lazima nabii asimame mbele ya mtu akiwa na chupa ya mafuta.
Yes. Yes. Ndio.
Wangapi anasema niko tayari kusimama?
Niko tayari baba.
Wangapi anasema niko tayari kusimama?
Niko tayari nabii.
Uko tayari kusimama?
Yes, nabii.
Ukisimama, simama. Lakini kingine nataka nikwambie mtumishi wa Bwana.
Ndio baba.
Unajua furaha yangu ni wewe siku moja kushuhudia lile jambo lako ya kwamba nabii, nilikuwa nahitaji kitu fulani, hichi hapa, hichi hapa.
Ndio baba. Ndio baba. Amen. Amina baba, napokea.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Andaa imani yako na usije kwa sababu tu ya kupakwa mafuta.
Yes. Yes.
Njoo kwa sababu ya kuapishwa.
Amen.
Hivi jamani, hujawahi kusikia mtu anaambiwa tarehe fulani rais atawaapisha labda mahakimu au majaji?
Tumesikia.
Nimesikia baba.
Si umewahi kusikia?
Tumesikia.
Niapishe baba.
Wala itakiwi mchezo siku hiyo, wala itakiwi mazoea siku hiyo.
Yes.
Mwambie Bwana Mungu hajali na kumpa mtu hela, anakuja anakuapisha.
Yes.
Na ndio maana Ibrahim alimwambia, akamwambia Ibrahim, nimeapa. Umewahi kusikia hiyo? Alimwambiaje?
Yeah.
Nimeapa
Yes.
kwa nafsi yangu, katika uzao wako utajibariki na mataifa yatabarikiwa na dunia nzima itabarikiwa.
Yes.
Hata nani akatae, lakini nimeapa.
Yeah. Yes.
Nataka akili iliyokomaa. Nenda ukijua hivi kwenye mambo ya madini, watu wenye mambo fulani, watu wenye mambo fulani, nitakuwa na makundi ya watu napaka mafuta kuwaapisha, lakini ile kupaka mafuta ni kwa ajili ya muhuri wa kile kiapo nachokupa.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Utakuja kushangaa hapa nisema kuna mtu atakuja nitamwapisha mtoto wake atakuwa anafanya kazi Ikulu. Kuna wadada hapo hapa, utashangaa na wanakuja kuapisha na kiapo haina mjadala,
Yes. Kabisa.
haina.
Ni sawa.
Nikisha kuapisha kuwa kwenye level fulani, piga huwa garagaza, utafika kwenye hiyo level, utafika kwenye hiyo level.
Ndio. Yes. Yes. Napokea.
Sema napokea.
Napokea.
Nenda, Mungu akubariki.
Amina.
Baba awatangulie, maana najua kuna kitu unafanya hata kuanzia sasa kwa kila mmoja. Mungu awabariki. Wale ambao